Mtazamaji wa runinga Ngoma ya Kivu, barabara kabisa na kutakia mwanzo mwema wa juma mwezi wa sita, na karibu kupokea ukurasa wa matangazo kwenye runinga. Sharma Chifuliru, Teofile Ragi naye Jidien Sadiki wanakuwa nyuma ya vyombo. Tuanze na habari hizi. Maelfu ya wakaadhi wa jiji la Bukavu walionekana kuandamana mjini Bukavu majira ya asubuhi katika lengo la kusapoti jeshi la DRC linalokuwa katika operesheni za kuwasaka waasi wa M23, hasa zaidi pia kupinga uungaji mkono wa Rwanda dhidi ya waasi hao. Mwenzetu Justin Mwamba tujia na ripoti.
Waandamanaji chungu tele kutoka hapa na hapa katika Kivu Kusini wamekuja kwa ajili ya kusapoti jeshi na kupingana na hali ya uvamizi unaoripotiwa katika jimbo la Kivu ya Kaskazini. Hao wamekuwa na ujumbe kadhaa nafasi ambako wamesema tumekuwa tukiunga mkono jeshi na pia tumepinga hali ya uvamizi kutoka nchi jirani. Katika kibarua walichoandikia Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mambo kadhaa kama vile kutokuweko uhusiano katika mambo ya diplomasia, kufunga mipaka na mambo kadhalika yamekuwa yakisemeka. Wakaaji kwa fursa hiyo pia wamejipatia muda kwa ajili ya kushukuru jeshi kwa namna wamekuwa wakisaka wanamgambo katika jimbo la Kivu ya Kaskazini na pia katika eneo zingine za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni waziri jimboni husika na mambo ya ndani ndiye amepokea vibarua hivyo, kuna kusema ya kwamba atazifikisha kwa wale ambao wamehusika.
Habari zingine ni kwamba miungano mbalimbali ya asasi za kiraia, mapresidenti wa vyama vya kisiasa pamoja na watu wengine wanaomba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inayokuwa ikisimamiwa na Felix Antoine Tshisekedi kuweza kuzidisha mbinu za usalama na kupiganisha M23. Wanasema wako tayari kuunga jeshi la DRC mkono.
Sema ya kwamba watu wote wamekusanyika hapa nyuma ya maforce sociale ili kwamba pamoja tusoutenir maefforts za FARDC, wale ambao wanakuwa kwenye terrain, kazi ambao wanafanya. Unajua kwa leo wanakuwa wakisécuriser mafrontières zetu. Hatuwezi kusema maendeleo bila kusema amani, na hatuwezi kusema amani bila kusema usalama. Na ndio kwa maana sote pamoja tumejiunga pamoja ili tuangalie namna gani tunaweza kuleta soutien yetu kwa FARDC. Kwa leo tuna lancer message ya kwanza kwa communauté internationale, waangalie namna iwezekanavyo ili waelewe kama raia wote wanaungana pamoja kwa kusema tunapasha kuimposer amani. MONUSCO walikuja kustabiliser amani, lakini hauwezi kustabiliser kitu yenye haiexiste. Waanze kwanza kuimposer ile amani mbele baistabiliser. Ile ni message kubwa ambayo tuna lancer, na kwa FARDC wajue kama biko na population, biko na soutien ya population yote ya Sud Kivu na yote ya RDC kupitia miungano ya shirika la raia.
Mobiliser shi bote sagisi ba étudiants juu ya kuaccompagner force armée yetu yenye kugombania nchi mu est ya nchi, na ndio maana tukasema ba étudiants bote bakuye tusindikize force armée yetu, comprendre que population ya Sud Kivu na ba étudiants wanayaaccompagner, na ndio maana tuko mobilisés plus ya 90% ma institution zote zitumia ba étudiants, na ndio maana tuko naenda gouvernement provincial juu ya kudéposer memo yenye itaadresser kwa chef de l'État.
Sisi kama chama cha kisiasa LDG, LGD tunakuwa kwenye barabara kwa sababu kama mnajua katika Nord Kivu kunakuwa mapambano na nchi jirani inatuvamia. Sasa president wetu Senator Matata Ponyo alitualika sisi kama raia tufanye resistance, na ndio hiyo tulikuya tujiunge na shirika la raia kwa kusema tunakataa hiyo agression ya mupya, na tunaomba peuple alamuke, na sisi wote tunasoutenir, tunasindikiza jeshi letu. Wajirani tunawapenda sana, lakini kila watu wawakie kwao, tuheshimiane na tuishi kwa amani.
Kusafisha lami na kusaidia kupunguza ripoti za ajali za barabarani. Hiyo ndiyo imepelekea uanzilishi wa operesheni ya kupiganisha soko bandia katika mtaa wa Kadutu. Operesheni hiyo imezinduliwa na mkurugenzi wa mtaa wa Kadutu ambaye ni Joseph Munyabeni Nyembo wakati wa mahojiano na wanahabari. Leki Lusombo atujia na mengi.
Hatua hii yapatikana mnamo kipengele kilichosainiwa naye liwali wa jimbo ya Kivu ya Kusini ya kuwa nitokea mwezi wa 5 mwaka 2022. Haya yote ni kisha ajali iliyoripotiwa paka Magema tukiwa mjini Bukavu na kuweza kusababisha maafa ya watu kadhaa. Upande wake kiongozi wa mtaa wa Kadutu huyu fahamisha kwamba ya kuwa umuhimu kuzipiganisha soko bandia ambazo ni soko zisizokuwa halali, lakini vile vile zaonekana kuweza kuchafua picha ya mji wa Bukavu.
Tunawafukuza paske wanatumika, wanaleta kwanja uchafu na wanatumika fasi nye haiko approprié. Marché iko terme français na inasema ni fasi kwenye bali aménager, bali organiser espace, na ndio fasi kwenye wachuruzi wanaweza kuuzisha. Hawapashi kwa wanauzisha fasi yote kwenye mtu anataka mubalabala, na wanaleta ba problème mingi sur le plan sécurité, ma accident, wizi, na wiko protégé. Wanapasha kuwa protégé ni ndani ya soko. Ndio maana tunapenda tuheshimishe arrêté ya son excellence le gouverneur numéro 1 wa province mwenye alileta volonté yake ya kutia mugini yetu ikuwe propre, na itatusaidia sie wote wakati watu wanapita mamaladies sawa vile bakolera inga inarudiaka hapa Bukavu, fasi ingine isha kuisha bei inatoka na nini? Uchafu. Ndio maana ku commune ya Kadutu tumesema hapana, tutaanja ile campagne leo kuwafukuza na kujua kama ni watu wenyewe wasikiake watarudia. Tuna créer brigade ya assainissement yo composé na wa agent de l'État na wa volontaire, unaona tunawavalisha.
Upande ungine Rigobert Bamba akiwa ni kiongozi wa sindiketi ya soko ya Beach Muhanzi, huyu kaalika wachuuzi wote kuweza kujiorozesha mnamo soko hiyo na kufahamisha ya kwamba kuna kuwa nafasi kwa watu wote.
Habari zingine ni kwamba ukiukaji wa haki za binadamu ambao unakuwa ukitupiwa jeshi la DRC na walinzi wa buga la wanyama la Kahuzi-Biega. Kisha utafiti ulioendeshwa, mambo hayo yameonekana kuwa ndani yake hamna ukweli. Imetoka katika utafiti wa uchunguzi na ripoti iliyowekwa hadharani na mojawapo kuletwa kwenye vyombo vya habari na shirika la Ubritania ambalo limeendesha utafiti.
Kulingana na ICCN, tume ya pamoja iliundwa na wataalamu kutoka ICCN, mashirika ya kiraia, mwakilishi wa kundi la haki za wachache na wataalamu huru. Iliundwa ili kuthibitisha madai yaliyotolewa katika ripoti ya shirika hili la Uingereza na kutambua kuwa pengo lisilo na uwiano kati ya wingi wa madai ya ripoti ya kwanza ya shirika hili na matokeo ya ripoti ya tume, tofauti ambayo ingeelezewa na ukali mkubwa wa kimbinu wa tume ya uchunguzi baada ya mashauriano na wadau mbalimbali wakiwemo asasi za kiraia, jumuiya za mitaa, mamlaka na PNKB. Hii ni kubainisha ukweli kuhusu hili. Hata hivyo, ICCN inathibitisha dhamira yake ya kumwekea malipizi mfanyakazi wake yeyote ambaye angejibika kwa uvunjaji wa heshima kwa haki za binadamu. Kwa kifupi, ICCN inawapa hongera kujitolea kwa walinzi wa mazingira ambao wanalipa gharama kubwa kila mwaka kwa ajili ya ulinzi wa asili na kuongeza kuwa katika kipindi cha miaka 10 iliyopita zaidi ya walinzi 200 kati yao wamepoteza maisha chini ya risasi za makundi yenye silaha, wawindaji haramu na wafanyabiashara wengine.
Habari zingine ni kwamba mtoto mwanaume wa miaka 23 aliyekuwa akijulikana kwa jina la Louis Israel amejiondolea maisha. Kipindi cha uhai alikuwa mwimbaji. Huyu maiti yake imekutwa katika kanisa, amejinyonga na kamba ya gwita yake. Akiwa na miaka 23, marehemu huyo ilikuwa katika kanisa la nafasi panapoitwa Avenue Route d'Uvira, tukiwa katika kata Ndendere. Habari ambayo inahakikishiwa na mwanamemba pamoja mkurugenzi pia wa shirika la rahia katika mtaa wa Ibanda, David Chikuru, anayeomba mamlaka pamoja na madokta wanaohusika na kufunza pamoja na kuchunguza psikolojia na hata magonjwa ya kichwa kuweza kufuatilia kwa karibu namna gani watu wa hiyo shida wanakuwa wakiendelea.
Kijana huyu amefungua kanisa, ameingia ndani na kufunga mlango kwa funguo, na ndiyo sababu alikuwa akicheza kwa gitare ndani ya kanisa hilo. Ameweza kukamata singa moja akaitosha kwenye gitare, Na pale akajitia kwenye mbele ya ikamate, akaenda pale wanasomea pasteri anasimama wakati akihubiri, na ndipo amejitia kamba kwenye shingo na kijana ule akafariki pale pale. Wakati wa Kristu ambao ni waimbaji wamependa ende kanisani kusudi wafanye ile tunaita kurudilia nyimbo wala repetition, wamekuta kijana ule amejimalizia maisha na hawakufahamu ni nini, na wameshangaa kuona ameenda kwenye hoteli kusudi ajimalizie maisha. Ndio kusema mambo kama na haya ya kujimalizia maisha zaidi kwa vijana inakuwa chakula ya kila leo. Polisi imefika na kufanya utafiti, na kwa sasa tunachunga tusikie utafiti nasema nini, lakini inakuwa mambo ya kushangaza. Hata wale ambao wamekuwa viongozi wa kanisa hilo wameshangaa kuona mambo kama na yale yataweza kutokea.
Na tukigusia habari za wanahabari ni kwamba shirika linalosimamia wapashaji habari jimboni INPC ikiungana na RATECO pamoja na SESAKA wanasema wako tayari kuunga wenzao wa redio ya kitaifa RTNC mjini Bukavu kwa kipindi hichi kigumu wanachopitia dhidi ya maswala ya jengo fulani la mahali hapa mjini Bukavu. Hawa wanaomba government jimboni iweze kutazama namna gani ya kupokea kupitia ofisi ya gavana kuweza kupokea director wa RTNC mjini Bukavu ili aweze kujifasiria husiana na swala hilo, ila pia wizara linalotajwa katika maswala hayo iweze kutazama namna gani ya kutafuta suluhisho ya kudumu. INPC, RATECO na SESAKA imesema maneno hayo katika kikao na wanahabari walioendesha hapa mjini Bukavu.
Ambayo walienda na kusukuma na hata kusukuma vipasi na kadhalika kwenye wafanyakazi wa RTNC. Tena tumejulisha ya kwamba hiyo nyumba ambayo imejengwa sasa na mkadre ya partenariat public et privé haiko peke yayo tu njo imejengwa hapo, kwa maana wajengaji wametuambia ya kwamba kunakuwa zingine nyumba zinazopatikana ndani ya hiyo hiyo kiwanja, na nyuma ya wiki mbili zitapaniwa kwenye serikali ya jimbo. Pamoja na hiyo, muungano wa pasha habari hapa jimboni Kivu ya Kusini, RATECO na hata SESAKE wametoa pole za rambirambi kabisa kwa wandugu wetu wa RTNC ambao wameshtuliwa wakati walikuwa wakiomba tu warudishiwe nyumba yao, nyumba ambao wamekuwa viongozi wao wameketi ndani toka mwaka wa 1957.
Na habari za soka ni kwamba nusu fainali ya mashindano jimboni Kivu Kusini ya mpira wa miguu itaendeshwa Alhamisi 2 Juni mwaka tulimo kunako uwanja wa kandanda mtaani Kadutu. Timu mbili zitaendesha mashindano hayo, ikiwa timu mbili majira ya saa 7 na zingine mbili majira saa 9. Majira saa 7 Shosport itachuana na Tepe Uvira, na majira saa 9 za jioni Jeunesse Sportive ya Bukavu itakuwa ikichuana na Rangers. Mwisho wa matangazo kwenye runinga, sina budi kusema mwanzo mwema wa mwezi wa 6 na Mungu akubariki.